Mtazamaji wa ASAM Online TV, karibu ndani ya Fresh Morning ndani ya ASAM Online TV, ikiwa tunaenda kuangazia habari mbalimbali ikiwa za kimagazeti, kimataifa na kimichezo pia. Humu utapata kujua mambo mengi tu kuhusiana na jamii, kwani sisi ni jamii na tunakupelekea kwenye jamii yako ili kuweza kujua mambo mbalimbali yanayoendelea katika visiwa vyetu visiwa vya Zanzibar na nje ya mipaka ya Tanzania. Fatma, hali yako?
Nzuri kabisa, sijui za kwako.
Vipi, umeamka freshi?
Alhamdulillah, hofu kwako.
Afya?
Kichwa kidogo kinasumbua, lakini nadhani natumai kitakuwa sawa.
Upo vizuri?
Kifluflu hicho.
Haya, okay. Mi Fatma, kabla hatujaanza story, kwanza mie hapa nina huzuni.
Nini tena?
Nina huzuni ama nina stress maneno ya watu.
Yeah.
Unajua?
Unaenda njiani ukadondoka bila sababu.
Siwezi kwa kweli. Unajua katika haya mambo ya mitaani kwetu tunaokaa na vijana ambao hawana maadili. Yanaturejesha nyuma kimaendeleo kwa kweli. Mimi tangu unajua kuna siku nilikwambia nimeibiwa kwangu. Lakini jana yule mwizi bwana karudi tena kanogewa na utamu. Na kitu ambacho kimeibiwa hii, yani ninakipenda rohoni.
Ni nguo ama kitu gani?
Zimeibiwa nguo zangu mbili, lakini za maana. Sikwambii za bei za rahisi rahisi. Nimeibiwa nguo zangu mbili na suruali za mume wangu na singlet za mume wangu zimeibiwa na nguo za mwanangu zimeibiwa. Lakini huyo mwizi anaiba, mimi namuona.
Hasa kwa nini hujapiga zogo?
Mume wangu ananiambia nisipige zogo, lakini Kwa sababu tunamuona yeye anaiba huku sisi tunamchungulia dirishani kama yani ndio tunamuona yule pale anaiba.
Kwa nini?
Mume wangu akafungua mlango, alipofungua mlango anaenda, lakini yule nahisi kacheza na hisia za mume wangu kwa sababu yeye yupo mbele yule mwizi, mume wangu yupo nyuma, kambabaisha kama kaingia nyumba fulani hivi. Sasa mume wangu akasema haiwezekani niende peke yangu, subiri nikaite na watu ili tuende kwenye ile nyumba ambayo tumemuona yule mwizi. Mimi nipo. Nikamwambia nataka nikufuate, wewe usinifuate. Akaja akaita baadhi ya majirani pale, wakatoka. Walivyotoka wanaenda kwenye ile nyumba, kumbe hayumo, hajaingia mule. Kwa maana hiyo yule mwizi na hisia kama alipata kushtuka ama alipata kuona kama nafuatiliwa ama alipata kusikia kama ule mlango ambao umefunguliwa, yani nahisi hivyo.
Mimi nadhani kama mungepiga zogo tu.
Zogo Fatma,
awali mlipomuona, yani mungepiga zogo kwamba mwizi, ile zogo la kuitisha watu kabisa, kwa sababu unajua nadhani mungepiga zogo awali hata asingewahi kuiba.
Haiwezekani.
Kama ulivyonihadisia kipindi kile cha mwanzo ambapo tayari unamuona anavuta nguo hivi kwenye keni, kwa hiyo ungepiga tu.
Yani kabakisha pale kitu ambacho alichokibakisha yeye ni kingoi chake tu cha kuvutia nguo.
Kwa hiyo ilikuwa yani mnamuona mwisho mwisho.
Ndo mwisho mwisho, yani kitendo kile cha kumalizia lile buibui ambalo nimelianika pale kwenye canopy zile, nikasikia vu kama mtu kavuta kitu. Mimi nikashtuka. Unajua usingizi unakuwa unaruka, mtu ukiwa na hali fulani unakuwa haulali, unaangalia tu.
Kwa kweli, yani ndo nakumbuka ule msemo ambao watu wanaopenda sana kutumia, wanakuambia kwamba mwizi mchawi. Wanarudisha sana maendeleo ya watu.
Sana.
Yani sana unarejesha maendeleo kabisa. Yani ndio maana unakuja kukuta wengine vijana wenye hasira kali ama watu wenye hasira kali, anaweza akampiga mtu mpaka akamtoa uhai akautoa uhai wake.
Ndio.
Yani kwa sababu hayo. Mtu ushategemea kama hapo unavyoni ulivyokuja, nilikuwa nataka nikuulize hao leo na nini? Sikucheki lakini nakupa pole. Maana shida maisha ndio inayochekwa.
Kwa sababu mimi na alafu sijali. Kwa sababu yeye pengine kachukua zile, huenda Mungu akaniletea kuliko zile ambazo yeye amechukua. Kwa maana wewe mimi sijaingia na stress kivile lakini mtu unakuwa lazima utakuwa unaumia kwa sababu kile kitu ambacho wewe umekiona unakizoea.
Hawa pole.
Ndo mambo, lakini
utapata nyingine inshallah.
Ndio maana mimi kasijali.
Umepoteza hiyo labda ya laki, utakuja kupata ya 200,000.
Inshallah. Ndio tunavyoomba hivyo.
Inshallah.
Wizi hao jamani wanaturejesha nyuma.
Wanarejesha nyuma kwa kweli, na kila siku ndo yani sisi tusemeje? Kuna wengine unaweza unakuja kuwasikia kwamba mimi jela nishakuzoea, kwa hiyo hivi nikiiba natamani vile nikirejeshwa.
Hata kama jela umezoea, lakini uangalie.
Kile kitu ambacho unakifanya wewe baadaye kina athari gani?
So jela tu, maana yeye anajua kama ataenda jela, lakini kumbe mwisho wa siku anakuja kupigwa auliwe.
Na kama una familia, ile familia yako unawalisha kupitia njia gani? Ya haramu, si ya halali, si jasho lako. Wewe umeenda kuchukua na umeweka, kwa mfano umeenda kukiuza kwa bei rahisi, kitu si cha bei rahisi.
Hatari
Hivyo tu nimepata kumsogezea ama nimepata kukutolea story na mtazamaji wa Fresh Morning amepata kujua.
kujua.
Na kama mtu ana tabia huko makwao, kuanzia mitaa hiyo ya Kiswahili Swahili, ana tabia ya kuanika nguo kwenye kenu, mimi namshauri tu aache kwa kweli. Bora aache.
Ah, pole.
Sawa. Lakini kuna tetesi ambazo tupo nazo na pia Rais Dr. Samia amewatakia heri wanafunzi wa kidato cha darasa la saba wanaofika wangapi?
Ndio darasa la saba, skuli ya msingi au ni 1,230,780.
Jana hiyo ametoa taarifa hiyo.
Yani wameanza jana hiyo mitihani yao. Hao unakumbuka kwamba wewe ulivyokuwa darasa la saba ulifanya mitihani siku mbili tu, eh? Ulikuwa unasoma masomo mangapi?
Sijui ilikuwa ni masaba yale ama ni sita,
Yani ndo nilikuwa nataka nikwambie kipindi kile, sijui sasa hivi, lakini sijui sasa hivi ndo hivyo hivyo mtindo unafanya mtihani siku mbili, kwa sababu unajua darasa la saba tu kuna mtu unasoma masomo, mimi nilikuwa sina somo matano, lakini hatimaye unakuja kufanya mtihani siku mbili, siku moja unafanya masomo matatu, siku nyingine masomo mawili.
ni shas darasa la saba la. Hata mimi pia naye
Ukiingia kwenye ndo yani nataka kusema hivyo, namaanisha kwamba ukishafika sekondari sasa haiwezi yaani huwezi hata siku moja kufanya mitihani mitatu kwa siku moja, haiwezekani hawa.
Kwa kweli. Ben naye namwita mkwe wangu Tauhida, naye Mwenyezi Mungu amjalie amfanyie wepesi katika hali hiyo.
Naamini.
Lakini nikimnukuu hapa, Rais Samia amesema kwamba ahadi yangu kwenu katika safari yenu ya elimu ya maisha ambayo tayari itatekelezwa ni nafasi katika shule kwa kila atakayefaulu kuingia kidato cha mwaka 2025, miaka 4 ya sekondari ni ya awali bila ada. Umeona kazi hiyo?
Kwa hiyo
Na pia miaka 2 ya kidato cha 5 na 6 bila ya ada.
tano na sita
Chuo cha ufundi katika kila wilaya kwa mtu atakachochaguliwa au mwanafunzi atakayechaguliwa.
mtakaochagua.
Njia hiyo na ya mikopo pia ya elimu ya juu kwa watakaofaulu kwenda vyuo vikuu. Ahadi yake hiyo ameiweka. Kwa maana hiyo wanafunzi wa kidato cha saba wajitahidi, na kama ni mwenye mwepesi wa kukremu, maana tunasema kukremu, maana zamani tulikuwa tunasema kwamba ukitaka kufaulu chukua buku roweka, alafu kunywa yale maji.
Kunywa ili ndio matokeo. Kwa kweli ni jambo la faraja ahadi hiyo ya Dr. Samia ambapo amesema kwamba akianza kidato cha kwanza 2025 ambapo bila ada pamoja na kuingia kidato cha tano na cha sita kuendelea kwenda chuo kikuu ambacho chagua kuhusiana na mambo ya ufundi hayo. Jambo la alafu pia hii unaendelea kuboresha ile sera ya uchumi wa taifa, uwezeshaji kuzalisha fursa mbalimbali kwa vijana na kwa jambo jema kabisa.
Jambo Kwa kweli tuwapongeze wanafunzi wa kidato cha saba na kila la heri.
Kwa kweli tuwatakie kila la heri.
Mimi ninachowashauri tu wasitetemeke na wala wasile vifuniko vya peni, wajibu kile ambacho walimu wao wamewafundisha darasani.
Kwa kweli.
So Fatma ambaye amepewa achambue kitabu cha Ngoswe anakwambia hawezi, manake alikuwa anatetemeka. Okay, lakini mtazamaji wa Asam Online TV, nikiendelea mbele na taarifa ambayo nipo nayo hapa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa jana Septemba 11, 2024 amewakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika ufunguzi wa mkutano wa 8 wa mawaziri wa Umoja wa Nchi za Afrika
Caribbean na Pacific.
OACPS wanahusika na masuala ya uvuvi, bahari, maziwa na mito kwenye kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Fatma, tumsikilize Waziri Kassim Majaliwa akiwa katika huo mkutano wa kimataifa wa Afrika, nchi za Afrika.
Ndio.
ASAM Online TV kwa tunasema Fatma, kila liwezekanalo halingoji kesho, ama kila tunalikusudia sisi Mungu analipanga kivingine. Tunasema kwamba lakini Waziri Kassim Majaliwa kwenye mkutano wake huo amesema malengo ya mkutano huo ni kuimarisha utekelezaji wa makubaliano yaliyofikiwa, kuimarisha utekelezaji wa vipaumbele vya kimkakati vya umoja na kubadilishana uzoefu, kuweka mikakati ya pamoja na kuimarisha ushirikiano na washirika ili kuboresha usimamizi wa bahari, uchumi wa buluu na maendeleo endelevu ya uvuvi. Fatma.
Okay, nadhani malengo ya mkutano huo ni kuimarisha utekelezaji ya makubaliano yaliyofikiwa, kuimarisha utekelezaji wa vipaumbele vya kimkakati. Nadhani pia unatarajiwa kutoa mwongozo wa kimkakati kwenye vikao vya juu vya maamuzi vya Umoja wa Nchi za Afrika, Caribbean na Pasifiki ili kuboresha usimamizi wa bahari, uvuvi na ufugaji
samaki endelevu. Ni uchumi wa buluu, na tukizungumzia uchumi wa buluu kuna vitu vingi.
Maana uvuvi, mambo ya uvuvi wa samaki wale wakubwa.
Ndio nakwambia maskini akikosa pesa ya nyama, basi pesa ya dagaa hakosi. Ni yote uchumi wa buluu.
Unaona kwamba hawa nchi yetu pia inategemea sana mambo ya uchumi huu hapa wa mambo ya bahari. Kwa bahari ni hazina kubwa sana kwetu. Ama tuseme ni kitu ambacho pekee kinacholeta
Kivutio.
Kinachofanya uchumi ukue Uzidi kuendelea katika nchi.
na uendelee.
Kwa hiyo ni jambo jema ambalo pia serikali inaipa kipaumbele
Uchumi wa buluu.
Uchumi wa buluu. Ndio.
Lakini kwa taarifa ambayo naendelea mbele nayo hapa ni mjuze mtazamaji wa ASAM Online TV, mke wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi amesema suala la kumkomboa msichana wa Kizanzibari ni endelevu na linahitaji ushirika mkubwa wa jamii kupitia taasisi umoja na taasisi umma na binafsi. Mama Mariam Mwinyi ambaye pia ni msarifu na mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation amesema hayo kwenye kiwanda cha kuzalisha taulo za kike tunaita Tumaini Kit cha taasisi hiyo kilichopo Mnara wa Mbao wilaya mjini Mnara wa Mbao mkoa wa Mjini Magharibi, alipotembelea na mgeni wake mwenyekiti wa taasisi hiyo na taasisi hiyo ya misaada ya National Policy Aid Charity kutoka Uingereza Bi Marion Taxa. Unaona faida ya kuwa na mume kiongozi na mchapakazi na mke kiongozi na mchapakazi. Pia tunaona kwamba huyu ni mama ama mwenyekiti wa ile bodi ya taasisi ya Maisha Bora.
Ndio, ya Maisha Bora Foundation. Kwa kweli nadhani Zanzibar Maisha Bora Foundation ambayo pia ni inaingiliana na yani tuseme ile taasisi pia inahusiana na mambo ya wanawake, watoto kwa ujumla. Hata hii Tumaini Initiative pia ndo katika masuala hayo hayo ya wanawake, kwa sababu ni jambo jema ambalo kwenda kushirikiana hizi ama yani kwamba wamemchukua Mama Mariam kuwa kama pale ni mgeni rasmi, lakini pia nadhani wameenda kusoma baadhi ya mambo ambayo yalikuwemo katika ile
taasisi ama kiwanda.
Lakini pia taasisi hiyo ya kutengeneza taulo za kike ni jambo jema. Nakumbuka tulikuwa sekondari kipindi hicho, kulikuwa kuna taasisi moja, sijui ndio hii hii ama ndio kuna nyingine, ilikuwa hivyo, tuliletewa zile taulo za kike, tukaambiwa achaneni na yale madude, fanyeni hivi kwa unafundishwa ni nzuri wa kuzitumia, ni tofauti tuseme labda sijui utumie kanga au kitu gani, lakini ni taulo za kike.
Zile naita taulo za kushona.
Zinaitwa za kushona.
Kuna kipindi nilikwambia kama tutamwita madam ambaye anaitwa Madam Hedhi Salama huyo. Na tutamwita tu na atakuja kutupa elimu juu ya matumizi ya pedi hizi za hizi ambazo tunasema za kidigitali na zile ambazo za kushona.
Ndio.
Na hii pia Maisha Bora Foundation ni taasisi ambayo anashughulikia Mama Mariam Mwinyi. Ni taasisi ambayo inawapa kipaumbele sana wanawake, kwa sababu nishai kushiriki matamasha mbalimbali ambayo yanafanywa na wanawake na ikiwa yeye ndo ni mgeni rasmi, na katika kipaumbele chake ni kuwawezesha wanawake kujikwamua, kuwakomboa wale wanawake wote ambao wanajipweteka tu wanasubiri baba chanja niletee nikanunue dira la sikukuu ama la shughuli.
Sawa sawa kabisa. Nadhani pia na lengo la mradi wa Tumaini Initiative ni kutatua changamoto za hedhi kwa wanafunzi wa kike zinazorudisha nyuma maendeleo ya elimu kwa Unguja pamoja na Pemba.
Ndiyo.
Lakini pia katika hedhi salama ya mtu inasaidia pia.
Okay, sasa tutasema tu tutamwalika huyo Madam Hedhi Salama aje kutupa mlolongo mzima, na mimi pia nataka hiyo darsa kuhusiana na utunzaji wa hizo taula.
Utaweza kweli?
Nitaweza.
Manake ndo wakileo washazoea zile.
Nitaweza. Kwa nini mwanzo tulikuwa tunaweza, wazee wetu wamewezaje mpaka sisi tushindwe?
Ah, okay.
Wewe Fatma mtoto au Fatma mtoto wa 2000 wewe?
Hapana. So kwa hata kama nikiwa mtoto 2000, lakini yale pia lazima utafundishwa tu.
Ndio.
Ni jinsi ya kuzitumia.
Kuna njia tofauti za
Yani hauwezi kuwa hata siku moja ukue alafu bibi yako asikupitishe kule.
Ah, na ukikaa na bibi raha.
Unafaidi mengi yani. Labda sisi leo tutaenda kuwafundisha watoto wetu mengine ambayo
Mimi sitaki mimi nakwambia sitaki nifike mbali kwenye story hizo, maana uko unaponipeleka unanishawishi mdomo uende kule napotaka mimi. Lakini sitaki. Lakini hapa Fatma, nikiendelea kumjuza mtazamaji wa Fresh Morning Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma ameziomba taasisi za kiserikali kuendelea kuonyesha mashirikiano mazuri katika kuwajengea uwezo watu wazima na wanawake wajasiriamali kwa kuwapatia elimu ili kuweza kujikwamua kiuchumi ama tuseme kujikwamua na umaskini ambao umekisiri ndani ya visiwa vyetu hivi, lakini pia huo umaskini ambao tupo nao sasa unaenda kupotea. Lakini amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina dhamana ya kuwainua wanawake kiuchumi, hivyo ni vyema kuunga mkono juhudi hizo kwa kuwapatia elimu ili kupata masoko katika bidhaa zao. Mheshimiwa Riziki Pembe pia amesema hayo wakati akifungua tamasha la Juma la elimu ya watu wazima huko katika viwanja vya skuli vya sekondari, skuli ya sekondari Tumekuja mkoa Mjini Magharibi Unguja. Umeona kazi hiyo? Sasa hivi kila
Hawa nataka niseme kitu kuhusiana na hiyo taarifa. Kuna siku nilimsikia mkaka mmoja akawa anasema sasa hivi mfumo wa dume umeondoka, lakini utakuja mfumo jike.
Kwa nini?
Sababu kila tunapoelekea huku kipaumbele kikubwa wanapo wanawake.
Wanawake.
Yaani kila kitu wanawake. Sijui mambo ya ujasiriamali wanawake. Kimasomo sijui ongezewe wanawake. Kitu gani? Yaani sasa hivi sisi wanaume ndo hatuonekani kabisa. Sasa akasema vipi, unajua nilicheka. Kwa sababu maana kuna mabala mengine unakuta wanaume wafanye tu kwa sababu ile nguvu ya mwanamume sasa hivi haiko.
Ndio.
Nikasema hapana, sio kama haipo. Zamani ilikuwa wanawake wananyanyasika sana, kulikuwa ule mfumo dume.
Mfumo dume.
Kwa hiyo inaonekana yeye ni mwanamume, yeye ndo mwanamume. Yeye mwanamke hana haki ya kutafuta chochote. Ndio maana huko nchi za zetu ikaletwa ile siku ya wanawake duniani kwamba wameenda kutetea ama kupigania ile haki yao ili waipate, kwa sababu waondokane tena na ule mfumo dume. Uko ukaenda kuomba kazi mwanamke hupati. Mara sijui usome hichi mwanamke haufai kufanya kusomea hichi mwanamke. Sijui kitu gani hufai kufanya hivi mwanamke. Kwa hiyo imeondoka ile. Kwa hiyo basi itakuja mfumo jike. Hiyo maana mambo haya sijui 50-50.
Kwa kweli.
Nikasema hapana, haiwezi kuja mfumo jike sijui nini. Itaenda hiyo hiyo haki sawa kwa wote.
Lakini
mwanamume atabaki kwa mwanamume na mwanamke atabaki kwa mwanamke.
Sawa sawa kabisa. Kila mtu ataheshimu mipaka yake.
Kwa kweli.
Kama utaangalia clip za Maua anakuambia kila mtu aheshimu, alafu anaonyesha nini? Mipaka. Lakini Mheshimiwa Waziri pia amesema kwamba dhamira ya tamasha hilo ni kuwakomboa wanawake wazee Na kujikwamua na zile changamoto ambazo zinawakabili na kuwajengea uwezo wa kujitafutia wao wenyewe, kupambana. Na Fatma, sasa hivi, zamani lakini sasa hivi imepungua ile hali ya kwenda pale darajani ukawakuta akina mama wanaombaomba siku ya sikukuu. Ulikuwa unaikumbuka ile hali?
Mimi naikumbuka, na sio kama wameondoka wote, ni baadhi tu wameondoka, lakini wengi sasa hivi naona kama wanajificha mule zile njia za ndani za ndani zile, ukipita si labda ukienda zako Kiponda, ukienda zako huku, ukitaka kwenda zako wapi huku, yaani kule mitaa ya mjini mjini huku kwenye vichochoro chochoro, baadhi unakuwa unawapata pale, kama unaelekea sijui msikiti Jibril pale unakuwa unapata kuwaona.
Ndio, ndio, ndio. Kwa kweli. Lakini hiyo ni taarifa ambayo tumemsogezea mtazamaji kuhusiana na kuchakarika kwa wanawake. Bwana, wanawake tuamke bwana, tunasema tusiwe magolkipa. Tuamke, tuchakarike. Kama unauza maandazi yako asubuhi, uza maandazi yako, na kama asubuhi hiyo hiyo ukiamka unakuwa una pirika zako, maana si kwetu kuna pirika Fatma, ukimaliza una rundo ya vyombo ambayo ushaifanyia pirika zake unatakiwa uvioshe.
Hatari kwa kweli.
Lakini nikiendelea mbele na taarifa ambayo nipo nayo hapa, wahudumu wa afya ngazi ya jamii wametakiwa kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa kufanya uchunguzi ama
Uchunguzi wa maradhi.
uchunguzi wa maradhi ya saratani kwa lengo la kutibu ugonjwa huo katika hatua za awali. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa huduma za tiba kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road, Dr. Mark Othman Mseti katika mafunzo kwa wahudumu hao ili kuwahamasisha, kuwaelimisha jamii juu ya maradhi ya saratani ndani ya visiwa vya Zanzibar. Pia amesema kwa 80% ya wagonjwa wa saratani wanatoka Zanzibar na kupelekwa katika taasisi ya saratani ya Ocean Road wamekuwa katika hatua za mwisho za ugonjwa huo, jambo linalopelekea athari kuongezeka kwa vifo pia. Fatma.
Mi katika hii taarifa nataka niseme kitu kwamba yani jitihada za serikali yetu, unajua hawa wahudumu wa ngazi za afya awali walikuwa hawa walikuwa wametafutwa kuhusiana na yani kuelimisha jamii ama kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na nini? Kuhusiana na mama mjamzito, afya ya mama mjamzito, lishe yake, pamoja na makuzi kwa watoto wadogo. Yani nikisema watoto wachanga kuanzia pale ambapo tokea wapo tumboni miezi 7 ile mpaka wanapofika umri wa miaka 5.
Ndio.
Ni hivyo. Lakini kila tukiendelea, kile inapokuja labda yani inapokuja maradhi, wanaitwa tena wanapewa mafunzo ili kwenda kuelimisha jamii. Tumeona kwamba iliingia sijui maradhi ya kipindupindu, wakaitwa walipatiwa mafunzo ili waanze huku kwenye jamii chini.
Wa mafunzo, ndio.
Ilivyokuja maradhi, yani inakuja maradhi tofauti tofauti, wanakuwa wanapatiwa mafunzo hawa kwanza ili waende kutoa elimu huku kwenye jamii ili asije kuwa maradhi yakawavamia. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba kila siku wanakuwa hivi. Sasa hivi tayari wameenda kupata mafunzo hayo kuhusiana na ugonjwa wa saratani.
Ndio.
Watoe huku kwanza elimu ili mtu ajijue jinsi ya kujikinga, dalili za ugonjwa huo, atoe elimu pindipo akishapata huo ugonjwa afanye nini.
Na
Atoe yani niseme kitu kizuri ama kitu jema ambapo pia wale wafanyakazi wale wahudumu wa afya ngazi jamii wanaonekana na wao kwamba ni bora ama wana mchango mkubwa katika taifa.
Na zamani ukisikia swala hili la ugonjwa huu wa saratani, saratani ni ugonjwa mkubwa sana na unaathiri. Unaweza ukawa na saratani ya ziwa ukaambiwa ukate ziwa ama yani
Ndio unaambiwa yani ubora ulivyoletwa kwa sababu mtu hajui dalili za awali. Kwa hiyo ukijua dalili za awali mwanzo kabla haijawa saratani ile sijui na wanaita wenyewe level 3 sijui level gani, inakuwa inatibika, ile iliyokuwa ya mwanzo mwanzo inakuwa inatibika.
Kwa kweli
Lakini pia hata huko jamii jamani, kuwapa ushirikiano hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, kwa sababu wanapoenda majumbani kwa kutoa elimu, wengine utamsikia labda mimi nina kazi zangu, Sijui na hivi, mimi sijui na hivi, sijui uondoke.
waathirika. Umenipata vyema. Katika kipindi cha sensa kuna rafiki yangu mmoja aliombea, hajaombea mtaani kwake. Mimi nikamuuliza, kwa nini hujaombea mtaani kwako? Akasema nikiombea mtaani kwangu watakuwa hawanipi mashirikiano, bora niende mbali na mtaani kwangu ili nipate changamoto, kwa sababu kama mtaani kwangu atakuwepo Saidi.
Na kuna
Saidi tushazoea kuniona mie kila siku na anajua tabia aya, na atajua tabia zangu.
Atamdharau.
Nikienda na kishikwambi changu pale, nikienda kumwambia Saidi ni hivi hivi na hivi, atakuwa hanipi mashirikiano.
Ndio hivyo, yani kuna baadhi wengine wahudumu wa afya wanaambiwa, "Ah, wewe umesomea ni udaktari, una vyeti vya daktari." Yani mtu hajui kwamba yani kila mtu anayehudumia afya anaonekana ni daktari,
Kwa kweli ndio maana watu wanafanya mambo yao kisirisiri.
hajui kama kitu hichi. Kwa ushirikiano uwepo kwa jamii, kwa hawa wahudumu wa afya, pindipo unapoingia inapobainika radhi lolote, lazima watapewa mafunzo ili wakapeleke ujumbe ngazi ya jamii huku chini, kabla mambo hajawa makubwa.
Makubwa. Okay, lakini nikiendelea mbele na taarifa ambayo nipo nayo, ambayo taarifa hiyo Fatma nimeshiriki mimi mwenyewe kinaga ubaga mwanzo hadi mwisho niseme. Tunasema kwamba wadhamini, wadau na wa hati miliki wamekusanyiwa katika hafla maalumu ya ugawaji wa mirabaha iliyofanyika katika ukumbi wa Madinatul Bahari. Hoteli hiyo watu, hoteli ya maana sana tunasema. Hafla hiyo imewaletea pamoja na wadau muhimu katika sekta ya haki miliki na wasanii mbalimbali kutoka visiwani Zanzibar na wakiwemo waandishi mashuhuri wa muziki na filamu na waigizaji na wachapishaji. Mimi nimwambie tu msikilizaji wa Fresh Morning amsikilize waziri ambaye alikuwa ni ndio mwenye nafasi yake hiyo, ambaye yeye ndo alikuwa ni mgeni rasmi katika mkutano huo wa kugawa mirabaha hiyo. Ni waziri wa biashara, maendeleo ya viwanda, Mheshimiwa Omar Said Shaban, ambaye yeye ndo alikuwa ameendesha mkutano huo vilivyo.
Kwanza na mimi nianze kuungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo hii siku muhimu. Lakini pili niwapongeze sana wadau wote ambao wamefika hapa kuja kutuunga mkono na kwa ajili ya kujadili hatma yetu sisi kama wafanyabiashara wa sanaa. La tatu ni niwapongeze sana COSOZA. Ndugu wadau wote mliokuwepo, jambo moja ambalo nilipenda nianze nalo ni la kushajihisha. Wengi wamesema hapa kwamba bado idadi ya wasanii walio wafanyabiashara wa sanaa kama ambavyo tumeshakubaliana, waliojisajili kutoa ridhaa yao ya kazi zao za sanaa kusimamiwa na COSOZA bado hairidhishi. Wako wengi na kazi zilizosajiliwa ni chache. Kwa hiyo kwanza nitoe wito wa kuwashajihisha wote waliokuwepo hapa na wale ambao wanatusikiliza, ni kupitia COSOZA tu tutaweza kukusimamia vizuri ukuaji wako kibiashara. Tuna mipango, tuna dira na tuna njia ya kukupitisha kuweza kuhakikisha kwamba kazi unayoifanya unapata kipato na unanufaika kibiashara. Na sisi ndio perspective yetu, burudisha, furahisha watu, lakini mwisho wa siku mkono lazima uende kinywani, lazima utembee kitajiri msanii. COSOZA lazima tufikirie namna ya kuengage hizi platforms na vizuri na sera yetu ya biashara ile ya e-commerce, vipi tunaweza kuwaweka wasanii wakaanza kuuza kazi zao digitally na kunufaika. Haya ma platform mengi makubwa, waandishi wa vitabu kwa mfano, Amazon vitabu vyao vinauzwa. Nashukuru sana, nimefurahi kusikia SUZA wanatulipa mrabaha kwa kazi za wabunifu wetu wasanii vitabu na nini, lakini why SUZA wakati tuna vyuo vingine hapa? Kuna Zanzibar University, kuna vyuo vingine chungu mzima hapa Zanzibar. Kwa nini wao wasilipe? Kwa hiyo na wao pia lazima tutengeneze. Kwa hiyo ni wito na salamu zangu ninazowapelekea wote wanaotumia kazi za ubunifu za wafanyabiashara wetu wa sanaa.
Basi mimi hayo ndio zilikuwa salamu zangu, na niwaombe kwa sababu baada ya hapo tutakuwa na wadau wetu watakaotusaidia kuchangia mada mbalimbali, vipi tuna move, na niwaombe sana ndugu zangu wafanyabiashara wa sanaa, muwepo na nyinyi msikike, mtoe mawazo yenu way forward, na sisi kama wizara niwahakikishie yale yote yatakayoazimiwa hapa kama maazimio ya namna tunavyotakiwa sasa kwenda mbele kuhakikisha kwamba hati miliki hizi au za mali bunifu ya za bunifu zinakuwa zina take a business perspective. Sisi kama wizara, hiyo ndio kazi yetu, na ndio tumeona tuanzie hapa kwenye kongamano hili, badala ya kuja tu hapa tukagawana mirabaha tukaondoka. Ndio maana tunataka tusikie mawazo ili sasa hayo tuyaeke kwenye mipango na mikakati yetu way forward. Na niwahakikishie mimi kama waziri mwenye dhamana nitahakikisha kwamba tunaiweka kwenye mipango yetu hiyo na tunakuwa pamoja na kuhakikisha kwamba wasanii au watu wabunifu wa hapa Zanzibar inakuwa sasa basi kuchukulia na poa na wanachukuliwa serious kabisa kama wafanyabiashara wa sanaa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Hiyo ni taarifa Fatma ambayo tumemsogezea mtazamaji wa Fresh Morning kuhusiana na ugawaji wa mirabaha. Na katika hafla hiyo, kumbe Fatma, wale waimbaji ambao wanaimba zile nyimbo zao za zamani, wakina tuseme wakina Rukia, wakina nyimbo za asili zile tuseme, ambazo sasa hivi ukienda YouTube ukimsearch Rukia, tuseme ni nyimbo yake Nimezama, lakini haji Rukia yule ambayo ulomzoea zamani. Wanakuja Rukia wingi ambao wameimba ile nyimbo. Na katika kitu ambacho kinawasikitisha hawa wasanii ni kutokana na mwanzo hapo wa zile nyimbo zao ambazo wanazitoa kulikuwa hakuna hati miliki. Kwa maana hiyo hata nikiimba mimi nyimbo ya Rukia, nikiimba hapa studio, nikiimba alafu nikirusha YouTube, hana uwezo wa kunifunga.
Kwa nini?
Kwa sababu nitamwambia hii si nyimbo yako, hii nyimbo yangu, na yeye hana vithibitisho ambavyo vile vinambana yule ambaye ameimba nyimbo yake.
Sijakuelewa. Yani hapo wewe useme unaimba nyimbo ya Rukia alafu unaituma YouTube. Akaenda tatizo.
Wale ambao Sina tatizo.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu yeye hana hati miliki ambazo anazo.
Kwa maana kwamba ukishaimba na ukishaijua kama yako, kwa hiyo ukatafute hati miliki, si ndivyo?
Tukija kwenye haya maswala, tukienda misibani, wale wanaouza vile vitabu vya dua juu sio anakuwa anaandika hairuhusiwi kutoa kopi ila bila idhini ya ile ishapitishiwa
Yani na pia kuna baadhi za nyimbo pia nyingine
baadhi zinazo, lakini kuna baadhi ambazo zile tunasema nyuma, kipindi cha nyuma ambao wao wanaimba ilikuwa hakuna hati miliki, ndio maana imewekwa hii.
Basi wengi wanakuwa wanaziimba nyimbo za
hata Fatma, wewe uwe umeact mchezo, umeact na panya mapaka, ile ni haki yako wewe kuitafutia hati miliki, kwa sababu umeiunda wewe mwenyewe, umetunga wewe mwenyewe na umeact wewe mwenyewe ile filamu. Kwa maana hiyo ndio maana tunaambiwa katika mazungumzo ambayo yamezungumzwa katika hafla hiyo, wasanii wajitahidi sana kufuata taratibu za COSOZA ili waweze kupatiwa hati miliki. Ndo kama hivyo baadaye inatokea mgogoro, nini tunasema mgogoro baina ya kwa wasanii.
Maana kwa sababu unaona sasa hivi mara nyimbo ya Rukia inaimbwa na waimbaji tele. Kwa yule mtu anajiingizia pesa yeye kule,
yeye hanufaiki.
Kwa hiyo pale angekuwa na hati miliki wanakubaliana. Unaimba lakini pesa mapato
ambayo utaingiziwa wewe na mimi utanipa. Lakini sasa hivi makasida haya ambayo yanasomwa yanaimbwa ama nyimbo ambazo zinaimbwa sasa hivi hamna hati miliki. Kumbe mimi nilikuwa sijui, ndio maana unakuta sasa hivi wasomaji wa nyimbo wengi.
Yaani utakuta sasa hivi waimbaji wa nyimbo nyingi. Mimi huwa najiuliza. Nasema mtu utakuta labda sasa si Zuhura Shabani, lakini anaimba nyimbo za Zuhura Shabani.
Sasa Jana tukapata kuzungumza na wasanii wengi tu na wakaligusia sana swala hilo. Wakasema kwamba sisi tulikuwa hapo zamani ilikuwa hakuna hati miliki, lakini COSOZA wakishirikiana na ZEA na ZAECA watalifanyia kazi hili swala la wasanii kwenda kuenda kwenye hizo process ambazo hata nikitoa nyimbo
sana nadhani wamejiachia wanamuziki wa huku Zanzibar. Lakini kule Tanzania bara nadhani wengi wameamka kuhusiana na copyright.
Basi hiyo ni taarifa ambayo tumemsogezea mtazamaji wa Asam Online TV ama mtazamaji wa Fresh Morning kuhusiana na swala hilo la kujitafutia hati miliki wewe mwenyewe bila ya kuwa na migogoro yoyote ambayo itakuingizia katika kazi yako, hasa kwenye swala la wasanii na hao wafanya filamu ambazo tunaita ni movie na hao waimbaji wa Zenji Gang watu wanasema. Lakini kwa taarifa ambazo tumemsogezea mtazamaji siku ya leo, kwa upande wetu ni hizo tu, lakini mimi namuona hapa Ali bin Haj ameshajiandaa katika kuja kutujuza habari za kimagazeti na kimichezo. Leo Rebella amezarulika, Mungu amfanyie wepesi katika hali yake ambayo alikuwa nayo katika ugonjwa wake alikuwa nao. Lakini mimi nimkaribishe Ali aje kutupa habari ama aje tusomea habari za kimagazeti na za kimichezo. Ali, karibu.
Naam, hali gani mtazamaji wa Asam Online TV? Lakini kabla sijakujuza chochote, wanasema kwanza kabla kuchukua hatua hakikisha umechora ramani ya njia unayotaka kupitia. Kabla kuchukua hatua hakikisha umechora ramani ya njia unayotaka. Lakini leo ikiwa ni tarehe 12 ya siku Alhamis ya mwaka 2024, nimekusogezea magazeti ambayo kiukweli ni kwamba ya leo yapo kitofauti na siku ambazo zinakujia, ama yapo tofauti ya katika siku ambazo zinakujia ndani ya hapa hapa Asam Online TV. Lakini tuanze katika gazeti la Nipashe, wanasema ahadi tano za Samia kwa wahitimu la saba. Ahadi tano kwa Samia kwa wahitimu la saba. Lakini wanasema kwamba maajabu ya puto kutoka Kibonge kilo 150 hadi 99, robo ya kiuno yaondoka. Sio kwake yeye tu, bali hata na wewe kama upo Kibonge, tafuta zile lishe bora ama tafuta zile kula diet, utaweza kupungua ama utaweza kufikia lile lengo ambalo unalitaka. Lakini wanasema Lissu, vyombo vya dola vichunguzwe kimataifa. Lissu, vyombo vya dola vichunguzwe kimataifa. Wamkaba mwandishi kwenye bomoa bomoa da. Madalali wa mkaba mwandishi kwenye bomoa bomoa da. Lakini NECTA yafafanua kilichobadilika katika mitihani ya darasa la saba. Kamala Trump warushiana vijembe, hali ya hewa yachafuka. Lakini tuangazie katika gazeti la Wamachinga, habari kuu ni Bashe amwashia moto Mpina, amtaka mbunge huyu wa Kisesa achezee sekta nyingine lakini si kilimo, amkumbusha kilichotokea bungeni na kudai ana chokochoko za kusema uongo, katu hatutomvumilia. Lakini sasa ajipanga kwenda Kisesa ili kueleza umma mambo mbunge huyo anavyopotosha wa kauli za kuzua na zenye hila. Unaweza ukajipatia taarifa hiyo katika gazeti la Wamachinga ukurasa wa pili. DKT Jafo, WMA TPA simamieni kikamilifu flow meter bandarini. Lakini NMB yachangia vifaa tiba hospitali ya jeshi la Morogoro. WMA yahimiza ushirikiano kutoka mashirika binafsi. Migogoro ya wamachinga serikali yafikia kikomo. Migogoro ya wamachinga serikali yafikia kikomo. Majaliwa aeleza sekta ya uvuvi inayosaidia ukuaji wa mapato. Lakini huku tukiona habari picha ikisema kwamba kazi iendelee, Mama Samia huyo, kazi iendelee. Lakini tukiangazia katika gazeti la Habari Leo ambapo habari kuu ni vijiji kupata mitungi ya gesi ya ruzuku. Vijiji kupata mitungi ya gesi ya ruzuku. Lakini tume ya kodi yashauriwa mambo saba. Tume ya kodi yashauriwa mambo saba. Ni mambo gani hayo ambayo ameshauriwa na kuomba ufuatilie gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa pili. Lakini Samia awapa ahadi nne darasa la saba. Ni ahadi gani? Pia fuatilia katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa pili. Dhahabu ya bilioni 3.4 yanaswa bandarini ikitoroshwa. Dhahabu ya bilioni 3.4 yanaswa bandarini Ikitoroshwa. Unaweza ukajipatia taarifa hizo katika gazeti la Habari Leo. Lakini tukiangazia katika gazeti jingine la Majira ambapo habari kuu ni polisi kutumia R4 za Samia kulinda wananchi mali zao. Lakini uwekezaji mkubwa Wizara ya Afya umesogeza huduma bora kwa wananchi. Kilosa yaonya wakulima wafugaji 12 mbaroni. Kilosa yaonya wakulima wafugaji 12 mbaroni. Lakini tukiangazia habari nyingine hapa, anasema kwamba Aweso akoshwa kiwanda cha mabomba ya maji Simiyu. UN ya watunuku nishani askari JWTZ wanaohudumu kikosi MINUSCA DRC. Unaweza ukajipatia taarifa hizo katika gazeti la Majira. Lakini tukiangazia katika gazeti la Uhuru ambapo habari kuu ni Neema darasa la saba. Neema darasa la saba. Kizimbani akituhumiwa kuiba misumari ya zege. Kizimbani akituhumiwa kuiba misumari ya zege. Lakini kamati ya bunge ya shauri serikali kuhusu gesi asilia. Huku tukiona habari nyingine wanasema kwamba Dimwa ahimiza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Dimwa ahimiza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Lakini fursa kibao za uwekezaji uvuvi. Fursa kibao za uwekezaji uvuvi ni aina ya sekta ambayo kwa sasa ipo katika kutoa fursa mbali mbali, ambapo tukiangalia habari nyingine ni kibano chaja wafujaji fedha za afya. Kibano chaja wafugaji fedha za afya. Hizo ni taarifa ambazo unaweza kuzipata katika gazeti la Uhuru. Lakini tukiangazia katika gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu ni Yanga yasuka kikosi kazi. Yanga yasuka kikosi kazi. Yarejesha mbaya wa Simba. Yarejesha mbaya wa Simba. Lakini Fadlu our surprise Al Ahly. Fadlu our surprise Al Ahly. Huku tukiona kwamba Arteta kazi ipo Arsenal. Kazi gani hiyo? Unaweza ukajipatia taarifa hiyo katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa 18. Lakini mdau aanza maisha mapya. Mdau aanza maisha mapya. Tukiangazia katika gazeti la Majira ambapo Rais Samia awapa Serengeti Girls milioni 30. Ataka timu zote zifuzu AFCON, kombe la dunia. Lakini kiukweli ni kwamba Rais Samia ni aina ya rais ambaye anatoa fursa nyingi katika hata na hamasa nyingi katika eneo la kimichezo, ambapo ikitokezea labda mumefanya hivi au umefanya vizuri hivi, basi atakuzawadieni ili kukupa ile hamasa muendelee kufuzu katika makombe yaliyokuwa mbalimbali na muweze kuleta ushindi ndani ya Tanzania. Lakini Simba yaahidi ushindi dhidi ya Al Ahly. Simba yaahidi ushindi dhidi ya Al Ahly. Ni hizo habari za kimagazeti, lakini kabla sijaelekea katika habari za michezo, wanasema kwamba katika kila mchezo kuna somo la maisha ambalo hatuwezi kujifunza darasani. Katika kila mchezo kuna somo la maisha ambalo hatuwezi kujifunza darasani. Na ni kwa nini nimekwambia hivyo? Kuona kuomba tu usisahau, usiondoke, tuendelee kuendelea kuwa nami kuweza kujipatia taarifa hizo. Lakini tukiangazia katika habari zilizotujia hapa hapa Zanzibar, wanasema kwamba hapo jana kulikuwa kuna mtanange wa mechi kati ya Tekeleza pamoja na KVZ FC, lakini hakuna aliyeonyesha ubabe wake. Ni kwamba hakuna aliyewahi kuondoa, aliyeibuka na ushindi wa goli lolote, wote wametoka bila bila. Lakini tukiangalia msimamo wa PBZ Premier League ambapo kuna wababe wanne ambao tayari wameanza kuonyesha umwamba wao, ambapo JKU SC, Uhamiaji FC, Kipanga FC pamoja na Malindi FC. Hizo ni top 4 ambazo zipo katika NBC Premier na, no, PBZ Premier League. Lakini tukiangazia katika habari za kimataifa za Tanzania zilizojiri hapo jana, ambapo Rais wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan ameizawadia timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls. Aliwapa kiasi cha shilingi 30. Kama nilivyokuambia hapo awali kuwa Rais Samia ni aina ya rais ambaye anatoa fursa nyingi katika suala zima la kutoa Hamasa. Lakini tukienda katika habari za kimataifa, ambapo hapo jana mwandishi ambaye anaitwa Fabrizio Romano ni mwandishi ambaye ni hodari na ni mwandishi ambaye yumo katika kuchukua tunzo mbalimbali za kutoa habari za kimichezo. Ameweza kutujuza kuwa kuna mchezaji mmoja ambaye anaitwa Marcelo, ambaye huu tunaweza kumuita ball controller, na ni ball controller kweli, kwa sababu ukisema kwamba umpelekee mpira wote, ukiwa utampelekea kichwani, ikiwa kifuani, ikiwa mguuni, popote pale anaweza kutuliza mpira kwa jinsi vile anavyotaka, na unatulia na anafanya lile lengo ambalo analitaka. Lakini ameweza kutujuza ni kwamba tokea achezee timu ya Real Madrid ana mechi 547, dakika 43,233, magoli 38 pamoja na asisti 103. Huyu ni beki lakini ameweza kuondoka na magoli 38 pamoja na asisti 103. Lakini tukiangazia katika habari nyingine hapa za kimichezo, wanasema kwamba kuna winga ambaye anaitwa Antony, ni Mbrazili huyu ambaye kiukweli ukisema utaje mawinga aliokuwa anatamba sasa hivi ndani ya Premier League lazima utamtaja, ambaye anakiwasha katika timu ya Manchester United pamoja na taifa la Brazil. Na tukisema kwamba tukizungumzia mpira lazima tutaelekea Brazil, kwa sababu Brazil ni moja ya sehemu ambayo inatoa vipaji vingi vya mpira ikiwemo kina Ronaldinho, kina Rafinha pamoja na wachezaji mbalimbali. Lakini Antony amesema kwamba siondoki, ingawa timu ya Manchester United wapo katika kumfungulia lile dirisha kwa anayemhitaji waweze kumpata, lakini Antony amesema kwamba amekataa, amesema kwamba siondoki na amesema kwamba nitapambania kuweza kucheza katika kikosi cha kwanza na katika timu ambayo sasa hivi kidogo ule ukisema kwamba upate namba inakuwa ni shida, ikiwemo na Manchester United, kwa sababu tunaona kuna wachezaji mbalimbali ikiwemo kina Garnacho, ikiwemo kina Rashford na wachezaji mbalimbali wengine ambao wapo. Kwa hiyo amesema kwamba siondoki, nitaendelea kukiwasha na nitaipambania timu ya kwanza. Lakini kabla, wanasema kwamba mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe. Kwa nini nimekwambia hivyo? Ni kwamba kuna mchezaji ambaye anaitwa Joao Felix. Huu ni aina ya mchezaji ambaye kikweli ana haswa katika mpira, lakini pia ni mchezaji ambaye anaupiga mwingi, tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye ukimweka katika eneo lake lazima akufunge ama lazima akutie aibu kwa kile ambacho amekiandaa yeye mwenyewe. Ambapo Joao Felix kiukweli ni mchezaji ambaye alikuwa yupo katika matata au mashaka katika hapo katika siku za nyuma hapo zilizopita, ambapo Joao Felix alitokea katika timu ya Atletico Madrid na akaelekea katika timu ya FC Barcelona, lakini kwa mkopo, halafu akaelekea katika timu, lakini baada ya kuwa tayari Joao Felix amefika katika timu ya FC Barcelona, alikuwa kwa sababu hii ni aina ya timu ambayo ipo katika ligi ambayo ya timu ambayo aliotoka, ni kwamba Atletico ipo Spain pamoja na FC Barcelona pia ipo Spain. Kwa hiyo zikikutana hizi inakuwa ni aina ya mchezo ambao kwake yeye unaweza ukamletea fitna ikiwa hajaweza kujipanga vizuri. Na ni kweli ilikuwa ikitokeza kwamba inakutana FC Barcelona pamoja na Atletico Madrid, lazima Joao Felix aingizwe kutokana na tayari zile mbinu zote za mchezo huo anaweza kuzijua, kutokana na tayari yule kocha wake ambaye Xavi Simons anaweza akamsoma ni kwamba huyu ana mbinu hii na mbinu hii. Kwa hiyo akiingizwa yeye anaweza akaleta faida kubwa katika timu ya FC Barcelona. Na ni kweli ilikuwa akiingizwa anaweza kufanya maajabu. Mchezaji ambaye anaitwa Joao Felix anafanya maajabu, na katika mechi zote ambazo wamekutana ameweza kuingia nyavuni. Wamekutana katika msimu wa mwanzo waliingia nyavuni, pamoja na msimu wa pili pia ameweza kuingia nyavuni. Lakini baada ya kuwa tayari ashaingia nyavuni, ilikuwa ushangiliaji wake haukuleta picha nzuri katika timu ya Atletico Madrid, ambapo ilifikia hatua ni kwamba Joao Felix ikikutana FC Barcelona pamoja na Atletico Madrid, washabiki wa Atletico Madrid wanakaa nje na kuanza kuichoma jezi yake pamoja na kuvunja chupa jezi yake. Yani walikuwa wanafanya vile vitendo ambavyo wanamuonyesha ni kwamba hatupendezwi na wewe kwa sababu wewe ni wa kwetu, lakini still unafanya mambo ambayo sio ya kirafiki. Bali Timu ya FC Barcelona baada ya kuwa tayari msimu ushamaliza, hawakuweza kuendelea naye kutokana na labda kocha ambaye alikuja na mifumo mingine, ambapo katika hiyo mifumo hatoweza kumtumia Joao Felix. Baada ya hapo, kwa hiyo Joao Felix akawa hana timu. Lakini nilikwambia kwa mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nao. Licha kwa mambo yote aliyofanya, licha kwa kushangilia kote vile ambavyo vilikuwa haileti picha nzuri kwa washabiki wa Atletico Madrid, lakini hawakuweza kumtupa. Na ndio maana nimekuambia kwamba mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe. Lakini nikwambie tu, wenye chuki hujichosha wenyewe kwa hasara, lakini hatimaye hufungwa na kutoona mbele kwa hekima. Wenye chuki hujichosha wenyewe kwa hasara, hatimaye hufungwa na kutoona mbele kwa hekima. Nikwambie tu ni kwamba unakuta kuna mtu unampenda lakini yeye anaanza kuchukia. Kwa hiyo tuweni makini na vile ambavyo tunavifanya, kwa sababu hujui nani atakuwa na faida mbele yako. Nikwambie tu ama nimalizie hapo, ni mimi wako Ali bin Haj, hadi wakati mwingine, asante.
Huyo ni Ali bin Haji ambaye amechukua nafasi ya Rebela siku ya leo na amekuja kutujuza habari za magazeti na za kimichezo ikiwemo ndani ya visiwa vya Tanzania na nje ya visiwa vya Tanzania pia ameweza kutujuza. Na katika habari kuu ambazo zinatembea kwenye magazeti ni kuhusiana na ahadi zile za Samia za kidato Na kidato cha saba.
Kwa watoto wa darasa la saba.
Fatma, leo ni TBT. Mimi nakupa buku tatu ama nakupa buku mbili leo, ukimwagulia msanii gani ambaye jana nimefanya naye interview.
Utanipa kweli au ndo una Una nini tu?
Mtaje. We mtaje msanii gani?
Bora buku tano.
Basi sitaki, utakuwa ushamchungulia. Ushanichungulia.
Hapana, sasa kama sijakuchungulia, jana umemoji Berry Black.
Berry Black? Sawa bwana. Kama ni Berry Black, kama ni White Black, haya sawa. Okay, mtazamaji wa Asam Online TV, unajua kwamba kila siku ya Alhamis tunakuwa tuna TBT, ambazo zile TBT tunasema za kale ni dhahabu. Lakini kwa upande
Old is gold wanakuambia.
Lakini kwa upande wetu sisi jana tumepata fursa ya kuongea na msanii anaitwa Jamila aka Baby J.
Mtoto wa Kiembe Samaki.
Mtoto wa Kiembe Samaki. Umekosea. Lakini hujakosea.
Mtoto wa Bimode, mtoto wa Kiembe Samaki.
Lakini hujakosea sana, hujaenda mbali kwa sababu Benny Black na Jamila walikuwa wanaimba sambamba, yani wanaimba nyimbo zao vizuri.
Kwa hiyo unapata katika buku tatu unapata buku moja.
Ah, pati kitu. Si nimekuchambulia mwenyewe. Kwa hiyo tumsikilize Baby J ama Jamila akiwa na jana ameniambia kwamba ameniambia siri yake moja ambaye ameniambia ampata mtoto mwingine. Sio Mama J tena, atakuwa ni mama wawili.
Ndio maana akanenepa. Basi sasa mbona Baby J amenenepa hivi?
Ameniibia siri jana, ameniambia kwamba amejifungua.
Okay.
Tumsikilize Baby J ama Jamila tukiwa pale katika Madinatul Bahari, ni katika hiyo siku ambayo jana nimekuambia kuhusiana na wasanii kukata hiyo haki miliki, basi naye tumepata fursa ya kuongea naye.
Kamili naitwa Jamila Abdallah Ali, lakini jina la kunipatia riski au ambalo limenifanya niko hapa sasa hivi najulikana kama Baby J. Sasa sijui kama audience still itaniita Baby J au Mama J, whatever. Kusema kweli siku ya leo imekuwa tofauti, naweza kusema kama mimi binafsi, kwa sababu najulikana kama ni mwanamuziki wa muda mrefu, lakini hapo katikati kama nilikuwa nimekata tamaa, nimevunjika moyo, lakini naweza kusema siku ya leo imekuja kuamsha tena hisia zangu upya. Imekuja kunirudisha tena kwenye ramani ya muziki, kwenye mapambano ya kupigania sanaa yangu na kufanya biashara ya muziki. Kwa hiyo naweza kusema ni siku ya maajabu, ni siku ya bahati. Naweza kusema ni siku nzuri sana mpya. Yaani simalizi kuiongelea siku ya leo. Kwa hiyo ni siku nzuri, ni siku kubwa. Actually yeah, kwa sababu ninavyozungumzia mimi ni msanii wa zamani au ni msanii wa siku nyingi. Kazi zetu pia zamani tulikuwa tunazitoa bila kutambua wajibu wetu, bila kujua haki zetu. Kwa hiyo yeah, ukitazama kama mimi YouTube, yani nyimbo zangu zimepostiwa na YouTube zinafika 8.
Au zimepostiwa na watu tu, yani hivyo. Kusema kweli niko kwenye changamoto hiyo. Yeah, yes, lakini ndo nashukuru COSOZA kwa sababu wametufuatilia, wanafuatilia. Yeah, saizi tuko kwenye ulinzi mzuri. Mimi nafikiri cha kuwashauri ni wanatakiwa wafanye haraka sana kuja kujisajili au kuungana pamoja na COSOZA, kwa sababu bila COSOZA nadhani wasanii tungekuwa katika hali mbaya zaidi au hali mbaya sana. Kwa hiyo nadhani wajitahidi kuwa karibu na COSOZA au kuja kujisajili na kuweza kukabidhisha kazi zao kwa ajili ya ulinzi na kuweza kusimamiwa kazi zao, naweza kusema ya. Inuka wakuone mpenzi wangu we, uliyejaa moyoni mwangu mpenzi wewe, wewe ndiye chaguo la moyo wangu we, wewe ndiye unaifaa kuwa mume wangu we, nataka watu wote wajue kuwa nimewahiwa, nataka pia watambue mwezi ujao utanioa. Acha niringe nawe, acha nijidai nawe, acha usutwe sutwe hujakoma wewe kidudu mtu, yako yanakushinda ni hodari kusema ya watu, hizo ni sifa mbaya, jali utu wewe kuliko kitu, utoishi na watu, roho yako chafu safisha kutu. Aya.
Huyo ni Jamila bana ama Baby J. Lakini mwisho wa yote ametumalizia na kionjo ambacho ni TBT, hata mwenyewe pia naipenda. Ametuimbia ile nyimbo ambayo ameimba na Berry White na hisi ile Kidudu Mtu
na Offside Trick.
Na Offside Trick.
Ambapo upo muda Chris yule na yule mwenzake. Kidudu Mtu, Offside Trick, wale kundi la Offside Trick pamoja na yeye.
Yeye ndo kama hivyo anasema sanaa sasa hivi kwa upande wa Zanzibar imepungua kasi. Na tukitarajia yeye ni mama sasa hivi ana familia. Kwa maana kuna baadhi ya muda anakuwa na keep na familia na kuna baadhi ya muda anaingia kwenye mihangaiko yake ya
Lakini hao tunapata kuona huku ambapo upande wa pili mtu ameshazaa, ameshaolewa, lakini bado pia anajishughulisha mbona na sanaa. Sio kwamba anaiacha moja kwa moja.
Hapana, hakuiacha. Hakuiacha mazima sanaa, hapana. Unajua kuna kipindi fulani lazima ukae na familia kwanza.
Sasa.
Kama wanavyofanya wasanii wengine huko.
Basi sawa.
Okay, hiyo ni TBT ambayo tumekusogezea mtazamaji wa ASAM Online TV, wa ASAM Online TV na mtazamaji wa Fresh Morning. Lakini sisi kwa upande wetu hatuna la ziada kwa upande wa taarifa ambazo tumekusogezea na tumekuchambulia vyema taarifa ambazo tulokuwa nazo siku ya leo. Na pia kwa upande wa magazeti, Ali bin Haji amekuja kukujuza vizuri kuhusiana na magazeti na habari za kimichezo. Na pia tumeona kwamba habari kuu ambayo inatembea katika vichwa vya habari vingi ni kuhusiana na ahadi hizo za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tuwatakie tu wafanyaji mitihani, watahiniwa wetu wa kidato cha saba wafanye vyema mitihani yao ili waweze kula neema ya mama. Sisi tunasema hatuna la ziada, tunatamatika kiivo. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kuwashukuru wale ambao wametuendesha siku ya leo. La nikija kwa makameraman wetu wawili ambao ni Madina Omar na sambamba na Zena, lakini sambamba na mshika sauti ama muendesha pale kikokotoo chake ni Saidi mwenyewe, na lakini bila kumsahau producer ambaye leo ameshika nafasi ya producer wetu pendwa Hamis bin Juma, ana homa kidogo, Mungu atamjalia afya njema, na si mwingine ni Hanifa Abdi. Lakini bila kuwasahau wadhamini wakuu wa kipindi hichi ni Asam Electrical Company Limited. Mimi nikwambie tu kesho nayo ni siku.